Jamani, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Yaani kiukweli zimeombwa dua nyingi sana. Yaani ukiacha kwamba tuliomba dua ili tuwe wazima, lakini tuliomba dua nyingi sana ili hawa watu hatimaye wakubali ombi letu. Sasa katika vitu ambavyo wamekosea walikolala na wakaota kwamba watukubalie ili ombi la kurudia hii mechi, basi hili wamekosea sana. Na Waarabu wanamsema, wanasema man dharaba au man yadhrib nafsihi la yabki, yani mtu ambaye anajipiga mwenyewe huwa halii. Sasa sisi tulijipiga wenyewe na tulipokosea tunajua kabisa kwamba tulikosea sehemu gani kiasi cha hawa bwana kufanya walichokifanya. Lakini
Ramadhani hii inamaanisha kwamba bado uko kwenye timu yako ile ile.
yeah, of course kizuri hakiamwi. Kizuri hakiamwi. Hakuna binadamu yoyote ambaye anatoka kwenye utamu akaenda kwenye uchungu. Hayupo binadamu huyo. Yaani hajawahi kutokea. Yaani mimi kwa raha ninazozipata saa hizi, yaani kwa jinsi nilivyokuja leo, hebu angalia hii, nimekuja kwenye press conference tu ya kawaida niko hivi, na uzuri ni kwamba au bahati mbaya hizi kamera hazina teknolojia ya kupitisha harufu, wangekuwa unasikia watu manukato wanatokea. Lakini huyu mlinzi alokaa anamhurumia hapa, pengine tukimpa barakoa akastirika. Huyu bwana hali yake ni mbaya sana. Yote ni kwa sababu hawana maandalizi, yani hawana maandalizi kwa namna yote ile. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba umefika wakati wa kurudisha heshima iliyopotea. Yaani kuna heshima ambayo ilipotea katika mazingira ya kutatanisha, na sasa heshima inarudi katika sehemu yake. Kuna kufungwa na kudhalilishwa. Hawa mabwana walitufunga, lakini sisi tunachokwenda kukifanya ni kuwadhalilisha. Yaani wawe tayari na idhilali. Yaani kudhalilika ni kitu ambacho kiko. Yaani unajua pi ni 22 ya 7, ikibadilika inakuwa 3.14. Yaani iko hivyo hivyo, ni constant yani. Haibadiliki. Kwa hiyo kufungwa mabwana ni swala la pai, na niseme tu na niwaambie watu wote ambao ni wadau wa soka, watu wote ambao wanapenda mpira, waje siku hiyo, waje washuhudie mpira. Hawa bwana hatuwafungi kwa kuwabahatisha. Unajua kuna kuwafunga alafu unakuwa kama vile shot on target moja tu peke yake ndio hiyo hiyo umepata goli alafu mpira umekwisha. Hawa bwana tutakwenda kuwafunga idadi ya mamea wote ambao walipita katika jiji la Dar es Salaam ile wako 17 hapa. Huyu mheshimiwa Kumbi la Moto ni wa 17 katika hili jiji la Dar es Salaam. Sasa hilo ndio goli ambazo tutakwenda kuwafunga mabwana. Yaani tunawafunga goli nyingi na tunawapigia mpira mwingi kiasi kwamba yani mpira tutakwenda kucheza pale siku ya tarehe 18, this country has never seen recently. Yani ni mpira ni mwingi mno tutakwenda kucheza, na tunawahakikishia kabisa kwamba katika vitu ambavyo wanatakiwa kufanya ni kuja na nguo ambazo ni rahisi kuvaa na rahisi kuvua. Unajua kanzu na msuli ni rahisi kuvaa na rahisi kuvua. Sasa kama wanakuja na suruali kuna uwezekano aidha wakaondoka wakaziacha uwanjani au wakaondoka wamezishika mkononi, kwa sababu suruali mpaka kuivaa huwa ni mtihani sana. Sasa waje na nguo ambazo huwa ni rahisi kuzivaa na rahisi kuzivua. Kitu ambacho wafahamu ni kwamba katika pointi walizotufungia msimu uliopita ilikuwa ni kwenye timu yao kuwa na Abdullah Mkeyenge. Yaani hilo jambo haibidi wakubali. Abdullah Mkeyenge ni mtu ambaye kwanza alikwenda kulala na jezi zetu. Yaani yeye jezi zilikwenda kulala kwake. Na alichokifanya anajua na hataki kusema kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba alikwenda kufanya nini baada ya kwenda kulala na jezi. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kamuongoza Abdullah Mkeyenge, alhamdulillah ameoa, amestaarabika hivi sasa, amekaribia njia ya pepo, na ni mtu ambaye ameileta furaha mahala ambapo ilipotea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mabwana, tuhakikishie, yani jambo ambalo tunawahakikishia, tunawapa uhakika kabisa kwamba mnakwenda kudhalilika siku ya tarehe 18, mnakwenda kupata aibu ambayo lile bomu la Hiroshima na Nagasaki unasema kwamba mpaka saizi bado kuna vizazi vinaendelea kuathirika. Yani mpaka saizi bado kuna watoto wakizaliwa wanakuwa bado wana kasoro kasoro. Sasa ndio kitu ambacho tunakutana nacho siku ya tarehe 18. Yani vizazi na vizazi watakwenda kuvihadisia, bwana, kuna siku tarehe 18 mwaka 2021 Septemba tulikutana na watu ambao walitufanya kitu ambacho kilikuwa hakuna. Kwa hiyo watu waje wakiwa na mambo mawili. Moja, kuja kushuhudia burudani, lakini la pili kuja kushuhudia idhilali ambayo tumewaandalia hawa mabwana. Ni watu ambao uwezo wa kutufunga hawana na timu ya kutufunga hawana, hawatakuwa nayo. Tumejua tuliteleza wapi, na huwa siku zote muungwana na mtu mwenye akili timamu hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Haijawahi kutokea. Yani shimo moja hilo hilo ukagongwa na nyoka mara mbili haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi tumejua kabisa shimo lililotugongesha na nyoka ni lipi, na tayari tumeshalitia sakafu. Yani hakuna kitakachotoka siku hiyo. Niwahakikishie kabisa. Uzuri ni kwamba mimi naongea alafu nitakwenda kucheza. Kuna tofauti ya kwamba mtu anazungumza anapiga porojo alafu mtu wa siku uwanjani haonekani. Yaani kile ambacho nakizungumza hata kukitekeleza ukitekeleze. Yaani mimi naongea hapa alafu ningefika pale na upiga mwingi. Yaani mimi Alwatan Javi Ngoda Hernandez nakwenda kuupiga mwingi siku hiyo. Watu hawataamini. Yaani katika dua zenu mnazoziomba, kwenye misikiti na makanisa na nyumbani kwenu, muombeeni sana mtu atakayepewa jukumu la kuja kunikaba, msimsahau kwenye dua zenu. Yaani mumuombee kweli kweli, kwa sababu atakutana na kazi ambayo, alafu ujinga wa watu ni kwamba wanaenda kuumia alafu pa kufarijika hawana. Yaani wanapata shida, wanaumia, wanafarijika.
Hamna. Na mke wangu kipenzi, nimefika salama alhamdulillah. Nipo kwenye kazi nawashughulikia mabwana, nitakupigia mke wangu. I love you. Unaona bwana? Kwa hiyo mabwana, yani wanapata shida siku hiyo, alafu wanafika kwenye majumba yao, na sio majumba yao, sehemu ambazo wanaweka uchago. Yani unajua bwana hata nyumba hawana. Yani unashinda na kobe. Yani hata nyumba hawana. Yani pa kuweka uchago, sehemu ambayo wanaweka uchago. Haiwezekani binadamu unaamka asubuhi, yani unachukua nguo, sio unanusa ili ukafue, unanusa ili uvae, unaangalia ipi ambayo imekaa angalau ina nafuu, ndio uende ukavae. Huwezi kuwa binadamu wa kawaida. Yani huwezi kuwa binadamu wa kawaida. Binadamu ambaye hata kuchomwa na mwiba unakaa unaenda kuangalia unajua, haiwezekani. Yani maisha hayawezi kwenda hivyo.
Vyombo vinatoa jasho, vinatoa povu.
Yani hatari, mimi namhurumia huyu bwana aliyokaa hapa nyuma, namhurumia kweli kweli huyu bwana, unamhurumia sana. Yani kwa sababu yuko kazini na kwa sababu hawezi kuondoka.
Alipika ugali juzi mpaka.
Yaani chombo unakiosha siku ambayo unataka kukitumia tena. Sasa wewe utakuwa mtu. Ninachowashauri ni kwamba mkija kwenye mechi siku hiyo, njooni na wale wenza wenu wale ambao wanakuja kusafisha nyumba kila baada ya mwezi. Yaani wale mje nao uwanjani pale siku hiyo. Moja, watakuja kukiangalia mtakuja kukutana nacho. Lakini pili, nina uhakika kwamba kuna watu watakaoshawishika. Wale ambao wana imani kama mimi waje, tunaweza bwana mimi tayari nishakubaliana naye bwana, tayari nishamtolea hela, idhini anayonipa uzawiju kala mama Allahu bihi min msakin maarufi au tasrih bi ihsani, utakaa nitakupiga mkeka, siku inayofuata utakuja kwenye furaha huko kama alivyofanya Abdullah Mkenge. Unaona bwana? Kwa hiyo yani maisha yako namna hiyo, maisha yako namna hiyo. Kwa hiyo bwana, niwaambie kwamba sisi tangu tulipopoteza ile mechi, tulikuwa tunafanya maandalizi juu ya mechi ya tarehe 18 kama yule ambaye ulikuwa mlifahamu. Yaani tangu siku ambayo tulipoteza ile mechi kwa mikwaju ya penalti ile, tumefanya maandalizi kuanzia siku ile mpaka siku ya tarehe 17. Tutafanya kambi kama alivyozungumza ndugu yangu hapa kapteni, lakini siku ya mechi tutatokea majumbani kwetu. Ni utaratibu wa mtu ambaye amestaarabika. Hatuna uoga kiasi hicho. Tutafanya kambi kwa siku zilizobakia mpaka tarehe 17, na siku ya mechi tutatokea kwenye majumba yetu kwenda kwenye mechi kwa ajili ya kuwashughulikia. Hilo ndilo ambalo napenda kuwaahidi. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yangu nimeeleza maandalizi ya mechi, lakini pia nimetahadharisha, lakini pia nimewashauri. Hizo nguo ambazo ni rahisi kuvua na rahisi kuvaa, msisahau kuja nazo ili muweze kuvaa kwa haraka mtakapokutana na hicho kisanga ambacho mtakuwa mmekutana nacho. Nawashukuru sana.